Karibu sana katika chaneli yetu ya Imani Music, na katika chaneli hii tunakuwa tunaelekezana na kufundishana masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Hii ni sehemu ya pili ya Ijue FL Studio. Kwa wale mabeginners, hata kama wewe sio beginner, lakini unaweza kaangalia labda kuna vitu ambavyo ulikuwa huvijui, unaenda ukawa unajua kidogo kwa kutazama video hii. Karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi, unaweza ukasubscribe hapo chini na ukapata video ambazo nitakuwa naziposti na pamoja na tutorial mbalimbali ambazo nitakuwa naziposti mbeleni. Karibuni sana. Tuliishia katika sehemu ya kwanza ambapo tuliishia hii hapa sehemu hii, tulizungumzia hii vitu vyote. Kama hujatazama kuna video hapo section A ambapo ipo hapo, unaweza ukaiangalia. Lakini pia leo nimeahidi kwamba nitaanzia hapa kuelekea huko. Nikiangalia hapa nimeandikiwa metronome. Hii ni sehemu ambapo ina ni metronome na ni kile cha tempo, yani kina nani, na nadhani nikiplay hivi kinalia, yani kwamba labda tempo hii iko kwenye nani, nikiongeza labda tempo hapa utakuta na chenyewe kina nani, metronome. Kwa wale wanaopiga vinanda hiki huwa kinakuongoza vizuri kwenye kupiga. Unaona kime nani namna hiyo. Lakini pia kuna hii hapa sehemu ya wait for input start playing, lakini hakina nani sana. Countdown before recording, hapa nikitaka ni rekodi labda hivi, labda nitaka ni rekodi, kitakuwa kina hesabu hapa countdown, na maana countdown before recording itakuwa inahesabu ili tatu, itakuwa na nani, naendelea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kinalia kabla hujarekodi. Pia kuna hivi nitakuwa naachana navyo loop nini. Hii hapa sehemu nadhani kuna kama umeangalia video zangu za nyuma nilielezea kwamba hii hapa sehemu unataka labda useti kama una kinanda chako sasa unataka unaweza ukaseti huku vizuri kwenye mid setting, lakini utakuta kikizimwa hivi na maana hapo hamna mawasiliano hapo, lazima uruhusu hapa. Nikiruhusu namna hii ndio naweza nikawa napiga kinanda changu. Lakini pia kuna sehemu ya kuscroll hapo, unaweza ukascroll, nadhani huku naweza nikachukua na achana nako, sio kwa nani sana. Lakini pia kuna hii hapa sehemu ya line. Hii sehemu ya line, ngoja nikueleweshe kidogo kwamba hii hapa sehemu ni kwamba unaweza nikibonyeza line itakuwa vinaenda kwa hivi, yani scroll yake inaenda kwa hivi. Lakini pia nikibonyeza labda cell itakuwa inaenda hivi. Labda ni nani kidogo. Lakini pia nikibonyeza labda none utaona kabisa hapo nao nani haifuati nani, inakuwa inajiscroll nani, nadhani utakuwa unaelewa. Hata nikibonyeza hizi step unaweza ukaona zinakuwa zinaruka nani fulani tu. Nadhani hapo tumeelewana. Nitakuwa na seti hapa kwenye nani line. Lakini pia kuna sehemu ya pattern hapa, kama nilivyokuelewesha kwamba hii pattern sasa tumeikuta huku, hii pattern sasa unataka hadi pattern zako, labda nataka labda nimepiga labda kinanda gitaa, nataka ni hadi pattern nyingine, nabonyeza hapa na hadi pattern ya 9, nakuja naanza kutengeneza nani kinani changu, labda nimepiga piga, nakuja napanga hapa labda hiyo pattern ya 9, nakuja labda ya 9 hivi, labda ndio nakuja naipanga hivi, naipanga hapa. Nadhani hapo utakuwa unaelewa. Lakini pia hii hapa ni sehemu ambapo inaonyesha song position kwamba ni sawa sawa na hiki hapa, ina hizi namba tu zina nani. Lakini pia kuna master hapa ambacho inakuwa inakuonyesha sauti kama hapa, kama ukiplay namna hii labda hivi utakuta hapa zinakuwa zina nani, unaangalia kwamba labda nani yangu inapiga kwenye position gani sauti ya kitu kinacholia. Okay.
Hii sehemu ni sehemu sasa ambayo naweza nikazungumzia ni hii hapa. Ngoja ni start new. Labda hii sehemu ni muhimu, ambapo hapa sasa ndo tuseme ni sehemu ambapo tunapikia nani yetu sasa. Tunatengenezea mziki wetu yani, yes. Kwamba nataka labda hizi labda ni drum, nataka nipange hapa zilie hivi. Hiki labda ni kinanda, nataka nipange hapa kianzie hivi hivi, labda ni kinanda, napanga panga mpaka wimbo wako unakamilika. Hii ni sehemu ya playlist. Lakini pia nikija kwa upande huu, nadhani ni piano roll, ambapo huku ndo maana nimesema vitu vingine unaweza usinielewe hapa, ndo hivi huku ndo nakueleweshea kwa namna hii kwamba hii piano roll ni hapa sehemu labda ndio nataka upange. Kwa sisi ambao hatuna vinanda utakuta ndio tunaanza kupanga namna hii. Unatengeneza namna kama ni drum unaweza ukapiga, ukinanda unaweza ukapigia kwa namna hiyo. Labda nijaribu kuweka kinanda hapa, labda ndio utanielewa kwamba labda nimeadi kinanda changu hapo, ni kwamba nataka nikipange sasa, nataka nikipange, labda nataka nikipange. Hii ni sehemu ya kutengenezea sasa vitu vyako. Natengeneza, natengeneza, nikishatengeneza nakuja hapa kwenye playlist, nakuja labda napanga nini namna hiyo. Lakini pia hiyo ilikuwa ni piano roll. Lakini pia kuna sehemu ya pattern. Hii hapa sehemu ni sehemu ambayo ina kuonyesha channel lake ambayo ni pattern, kwamba labda mpiga pattern ya kwanza, labda ni hadi pattern ya pili hivi, nataka labda nipige kitu fulani na chagulia hapo na hadi namna hiyo, labda ni hadi labda bubezi, naweza nikaadi hapo nikawa naendelea na nani. Hii hapa ni sehemu ya pattern. Kwa mfano hii hapa sasa nimepiga hivi, ngoja nikueleweshe vizuri. Nimepiga labda hii, nimepiga piga labda base yangu ni sasa nataka nikaipange sasa kwenye hii hapa playlist. Nimepiga namna hiyo, sasa nakuja naipanga hapa namna hii. Nikishaipanga sasa, unaona labda naweza nikapiga na kwenye pattern ya pili ya kwanza hii. Hii hapa ambayo nimeshapiga piga hivi. Hii pattern ya kwanza na yenyewe naweza nikawa nakuja hapa kwenye playlist naipanga kivyake, unaona. Lakini pia sasa hapa ukibonyeza hapa, kama kwa hujanielewa, ukibonyeza hapa ni sio nataka unaviruhusu vya huku sasa vianze kulia namna hii. Ukishafanya hivyo, labda unataka uvinani uvilie vya hapa, visilie vyote ambavyo vimenani, labda kilie kitu kimoja ambacho kipo kwenye pattern, ndio unaweza ukawa unabonyeza hapa kwenye pattern. Unaona vitakuwa vinalia vya kwenye pattern, vitakuwa vingine havilii. Nikibonyeza, labda nikienda kwenye pattern ya pili na kwenyewe kitakuwa kinalia cha kwenye nani. Nadhani hapo umeanza kunielewa. Hiyo ilikuwa ni pattern, lakini pia kuna sehemu ya kusema ya mixer. Okay. Hii sehemu ni sehemu ambapo tunakuwa tuna mix sasa mziki wetu. Nadhani hivi vitu nitakuwa naanza kuelezea kitu kimoja kimoja kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia mixer. Yes. Ni sehemu ambapo hapa tunakuwa tuna mix na ni zetu na balance, yani kufanya mixing na mastering ni hapa sehemu. Lakini pia nikija hapa ndo kidubwasha hiki ambacho unaweza uka add zile, ukiadd nani sample zako ndo unazikutia huku sasa, unazikuta hii hapa sehemu. Naweza nika add nini vitu vyangu samples hapa na add safi kabisa. Lakini pia nikija huku nadhani sio kwa muhimu sana, lakini hapa ni sehemu ambapo inakuonyesha CPU ya nani yako, kompyuta yako, inakuonyesha peak ya kwamba ipo kwenye nani gani. Lakini pia hapa nikiangalia ni kama ni unanijua una Do. Lakini huku nadhani sio kwa nani sana. Yes, sio kwa muhimu sana, lakini kama hapa nilivyokuwa nataka ufupishe nani yako hivyo, unaweza ukawa unafupisha FL Studio yako naitoa, unataka kuinani. Nadhani hivi vitu vinaeleweka. Nadhani kwa hapo tumeshaelewa elewa sasa. Sasa mi naona kwa tutorial ya leo niishie hapa. Sasa tutorial ijayo nitakuwa naanza kukuelewesha kwamba ni jinsi gani tunaweza tukawa tunaanza kutengeneza beat nadhani, na vitu vingine. Nadhani kama utakuwa hujaelewa vizuri, tunavyoendelea kuna nini kutengeneza beat ambapo tunaweza tukawa tunaendelea nayo, lakini pia nitakuwa naanza kuelezea kitu kimoja kimoja huku kwanza kabla ya kuanza kutengeneza beat. Nadhani hii tutorial ni kama series fulani. Naona kama hauja subscribe unaweza ukasubscribe hapo ili kusudi tupeane madini, wote tunajifunza. Mziki ni kujifunza, hakuna anayejua. Asanteni, karibu katika tutorial.